Usikimbie sasa wanangu, njoo. Kwa mshikaji kasimama.
Eti.
Ah. Mwanangu, tufanye simu moja. Tufanye moja.
Siku nyingine.
Sasa hivi bwana, sasa siku nyingine lini?
Hapo za kawaida tu kakaangu.
Siku nyingine mwanangu.
Siku nyingine lini sasa?
Eh? Kwanza
Za kawaida siku nyingine.
Sasa hivi hapo umependeza mwanangu.
umetupia, umetupia. Eh?
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Amini.
Amini. Tupe maswali.
Kozi gani mwanangu?
Soma biology.
Una mpenzi, si ndio? Au basi unakaa mshikaji uje mtaani hivi ambaye maybe unamkashia kila siku labda unasema siku moja hivi uje mtongoze.
Unamkubali nini? Unamuelewa elewa.
Kaka, naomba nipige picha.
Siku nyingine nawekaga private.
Sikia sasa tufanye hivi. Tupige simu crush wako. Mbona crush alafu yani tumalize mambo hapa hapa tuje kitu gani ambacho kitatokea sawa?
Nishushe. Nishushe, mimi sioni.
Hapa hapa.
Hamna familia ni privacy.
Mbona huyo sio mpenzi wako.
Afu bonyeza.
Hamna.
Eh?
Huyo ni crush.
Sawa, fresh tu.
Crush.
Toa simu.
Mbona mimi
Hamna.
Ah, sekunde 30 tu.
sijaona hiyo
Yaani crush huyo, yaani mtu ambaye rafiki yako.
Soma simu mwenyewe sina hapa, nimeacha ndani.
Acha basi. Mwanangu una simu sio kweli?
Simu nimeacha room hapa nime.
Kwa mwanangu simu si hapo mwanangu hapo mshikaji anarekodi.
Umeshapiga?
Eh?
Umeshapiga?
Sasa uleta.
Hebu nione.
Hapa nimekuja kula tu.
Sijaona.
Acha basi mambo yako mwanangu.
Ah, basi.
Siku nyingine naomba niwapigie sawa.
Unyama mwingi.
Ah, suna kipaji gani mwanangu?
Eh?
Kipaji.
Kipaji. Mimi ni designer.
Kingine.
Designer wa nini?
Mavazi tu. Mavazi msanii.
Ah, okay, na ndio maana umependeza. Eh?
Asante.
Look good.
Asante. Alafu pia ni mchezaji wa mpira wa miguu.
Masuala ya kuimba imba je, sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Oh, kwenye
Dance nini?
Sasa unajua kucheza kila mtu anaweza, lakini shida ni zile step labda kufanya nini?
Ah, usiniambie hujui kudansi bana. Ah, lakini unaweza.
Challenge nini? Naweza lakini siwezi kufanya challenge hicho kitu.
Basi bwana, nakutaka nikuulize swali langu la mwisho.
Ah.
Hamna shida.
Unapenda bidada kidogo au mshamba?
Sasa issue ya mahusiano naweka privacy ndugu yangu.
Hamna vitu vyako, yani tuambie
Naomba tuelewane.
Vitu vyako.
vitu vyako yani.
Vitu vyangu?
Yeah.
Au basi unapenda mwanamke wako yani wa design gani?
Hamna bro. Mwanamke wangu?
Unapenda weupe au weusi?
Ah, si bro. Yaani hizo issue waga kwangu mimi ni privacy.
No, eti jamani kwenye masuala kama hayo is not private
Siku nyingine, siku nyingine. Sasa tumekutana hapa siku nyingine
Sasa kwa vipi tutakutana lini?
jamani.
tutazungumza siku nyingine. Si bado mpo familia?
Malizia mpe swali la mwisho. Mpe swali la mwisho.
Aya, swali langu la mwisho. Je, huyo mpenzi wako unaamini anakupenda sana au
Na mimi ananipenda.
una hakika?
Hajawahi kuchiti?
Hayo mambo sijajua sasa. Mimi ninachoamini ni kwamba ananipenda.
Anakupaga simu yako, simu yake ushiki.
Hizo ni private issue bro.
Eh?
Ndio kwa makini, sio kama unachitiwa.
Ai, kijana usiogope,
Hapo Sasa
Hamna, hamna.
ulishasema anakupenda.
unataka tufumbue mambo hapa.
Usiogope, usiogope.
Alafu
Hizo ni private issue, wala usiwaze.
Kwa hiyo uje kuchunguza simu yake.
Sasa hiyo ni ya kwangu. Kuichunguza
Au ushakutana
vipi kuhusu wewe, ushawahi kumcheat?
nisichunguze. Hamna.
Are you sure?
Eh. Ni kweli.
Ah, haujawahi kupitiwa kabisa?
Hamna bwana sija.
Jamaa anaficha sana mambo huyu jamaa.
Ah, anaficha huyo.
Kwa fresh mwanangu.
Haina noma.
Poa.